Lakini pia taasisi hizi za kidini bado zina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba amani, utulivu katika nchi yetu, lakini katika maeneo tunayofanyia kazi yanafanyika vizuri, amani inaendelea kuimarishwa, na tunapoziona dalili za mambo kuyumba au kufanyika ndivyo sivyo, bado mna nafasi ya kutusaidia katika kurekebisha. Hakuna ubishi, nimefuatilia risala hii na kubaini kuwa kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa mambo ambayo yameelezwa na mwenyekiti wetu wa hii kampeni. Yapo masuala ya kihalifu, lakini masuala ya kimaadili ambayo yanajitokeza kwa kasi kwa mujibu wa risala hii. Jukumu la kurekebisha matatizo yanayojitokeza ni jukumu la kila mwananchi na hasa mzalendo wa nchi hii. Narudia, jukumu la kurekebisha mmomonyoko wa maadili ambao wakati mwingine unapelekea kutendeka kwa vitendo vya kihalifu, vitendo vya kijinai, bado kwa nafasi moja au nyingine, pamoja na serikali kufanya jitihada zake chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wetu wengine wakuu kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya usalama na wenyeviti wengine ambao ni wakuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, bado taasisi za kidini zinalo jukumu la kuendelea katika sehemu ya mahubiri yake kutoa taswira ya jinsi maadili yanavyomomonyoka, lakini na kusisitiza kila mwananchi kuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba maadili mema yanazidi kutekelezeka na yale mabaya yanazidi kukatazwa.
Hivyo basi, kampeni hii lengo lake kubwa ni kuiwahi kuidhibiti mimba ya tamaa ya kihalifu na kuiharibu kabla haijazaliwa na kuwa dhambi na uhalifu. Katika kampeni hii tutashirikiana sawasawa na mapolisi kata. Itakuwa njia njema ya kujenga Tanzania mpya kwa kufuta pia maneno mengi ya uchochezi na ya uchonganishi ambao watu haswa wanasiasa wamekuwa wakiyatamka sana kwenye majukwaa yao na kwenye mitandao ya kijamii ambayo yameweka uadui kati ya raia na polisi. Tunaamini kwamba neno moja likitamkwa mara kwa mara huwa linamjenga mtu katika kuliamini na kumjengea tabia. Hivyo basi, sisi kama Umoja wa Huduma za Kitume na Kinabii pamoja na watumishi wa Mungu kwa kushirikiana na serikali tuna kazi kubwa ya kufuta maneno mabaya yaliyozungumzwa kinyume na serikali na kinyume na jeshi la polisi kwa kuunga mkono mipango na mikakati ya IGP Wambura inayoonyesha nia njema ya kurudisha amani thabiti kwa kuwapatanisha raia na jeshi lao la polisi.